Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma waj'alna min ibadika as-salihin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Alhamdulillah, tunazidi kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atutakabalie sala ya magharib na atutakabalie al-i'tikaf ma baina al-maghrib wal-isha. Yafalu Allahu ma yasha, kama wanavyoeleza wanawazuoni ambao walishughulika katika kueneza elimu katika misikiti, na tumetangulia kuyaeleza kwa marefu na mapana. Darasa leo letu baada ya mukaddima ambao ulikuwa mrefu kiasi fulani, kiasi cha masiku matatu ama wiki tatu kwa kufuatiliza, tumeona umuhimu wa kutafuta ilmu na tukaelezwa vile vile vipimo vya kuweza kuwa navyo vya kumtambua shekhe bandia, na tukaeleza mtu ili awe na sanad almuttasil, transmission chain, tukaonyeshwa namna ya sanad inavyofanya kazi hususan katika ilmu yetu ya dini ya Kiislamu, walillahi alhamd. Na wiki jana tulizungumza wanawazuoni ambao wanategemewa katika aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa, ambapo mada yetu ilikuwa inna mabadia kulli fanni ashara, kuwa kila fani na kila ilmu ina misingi 10. Tulieleza jana ama wiki iliyopita kwa mapana, ili kuonyesha ilmu al-aqida kwa lugha ambayo ni mashuhuri katika zama tunazoishi, lakini vile vile tukafahamu as-sahaba al-kiram, masahaba katika zama zao. Hizi ni baadhi za mustalahat hazikuwepo katika zama zao. Mustalahat za ilmu zimekuja baadaye, pengine baada ya marhala ama karni ya atadwin. Tukamuona bikulli ikhtisar Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz namna gani alivyokuwa katika mstari wa mbele kushajiisha wasomi na wanawazuoni katika zama zake kusajili na kufanya tadwin, kuandika ilmu ambayo ni turathi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Kwa hivyo tukaja tukaona ilmu al-aqida katika al-qurun al-mufaddala kabla ya qarn ya at-tadwin ilikuwa yajulikana kama ilmu al-ihsan, kwa sababu ndiyo maswala aliyoyauliza Sayyiduna Jibril alayhi salam alipomuuliza akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Ilmu al-aqida ikawa ni ilmu al-iman. Afwan, tumesema ihsan, lakini ihsan ni katika purification of the heart. Kwa hivyo wanazuoni wa zama hizo walikuwa wakijua aqida ni katika suali alilolifungua Sayyiduna Jibril akimuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akhbirni anil iman. Haya, ilmu imekwenda leo katika wanazuoni waliobobea katika aqida leo wanaitwa almutakallimun, kama vile alobobea katika fiqhi anaitwa faqih, na alobobea katika ilmu al-aqida katika zama zetu leo anaitwa almutakallim. Na utakuja kuona hawa ni wanazuoni wa al-usul, Usulul fiqhi ina uhusiano mkubwa sana katika ilmu al-aqida na pia ulama wa aqida. Kwa hivyo almutakallim utakuja kuona katika mustalah wa hivi sasa sana atakuwa anaelekezwa kwa al-usuli, mwanachuoni aliyeshughulika na usulul fiqhi. Hizi ni ilmu kwa hakika zina haja, kwa sababu hakuna mtu anaweza kutafsiri Qur'ani ikiwa hana mishiko katika ilmu ya usulul fiqhi. Kwa hivyo hawa wakajulikana kama ulama almutakallimun. Lakini vile vile kukawa kuna na wanazuoni ambao wanaojulikana kama almanatiqa ama falasifa. Falsafa tunavyojua sio katika ulum alarabia, ni elimu ambazo ziliazimwa kwa wanafalsafa wengi waliokuwa wakitoka sehemu za Greece, upande wa Ugiriki, lakini vitabu hivi vikaja vikatafsiriwa kwa lugha ya Kiarabu pamoja na kubakisha wale watunzi na kukaazimwa baadhi za faida ndani yake, na wanazuoni wakawa na ikhtilafu kubwa sana katika kusoma elimu ya mantiq, kwa sababu hawa manatika wengi walikuwa wanategemea mabongo yao, na ndio ikaja baadhi ya fikra ambazo tunazisikia leo, wanasema the world is there by nature, ulimwengu uko by nature, hakuna creator, hakuna aliyeumba ulimwengu. Kwa hivyo hata Uislamu ulipoanza kushamili na kuanza kutangaa na kuanza kutambulikana katika ulimwengu, falasifa waliwahi kuwashambulia baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu, akiwemo Al-Imamu Abu Hanifa aliwahi kushambuliwa sana na mafalasifa. Al-Imamu Al-Ghazali ambaye huyo anajulikana ni moja katika wanazuoni waliotetea sana misimamo na aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa alipokuwa akishambuliana na falasifa. Kwa hivyo elimu hii ilipokuwa sasa hivi imeenea kiasi kikubwa, khudh ma safa wa daa ma kadar, zikachukuliwa baadhi za philosophers ambazo zikachukuliwa zikatumika pia katika ulumu zetu za sheria, na ndio wanazuoni wakakhtalifiana. Utakuja kuona baadhi ya wanazuoni nasema ni haramu haswa kusoma ilmu ya mantiq au ilmu ya falsafa, kwa sababu asli yake ilikuwa ni watu wanaotegemea mabongo yao. Ni masala mapana, lakini utakuja kuona zile fikra zimerudi tena. Kwa hivyo wanaoshambuliwa sana, mimi napenda kuwataja vijana kwa sababu ndio walengwa zaidi. Kwa hivyo kijana ambaye hakuwa na nidhamu ya masomo ya dini kama wazee wetu walivyopokea, kwa hivyo wanapopambana na maphilosophers, na tunapozungumza university maanake ni jamia. Jamia ni yenye kukusanya watu wenye fikra mbalimbali, wenye nidhamu na taratibu mbalimbali, wenye desturi mbalimbali, wote wanakuja kukusanywa mahala pamoja. Ndio leo nikihudhuria moja katika warsha ya vijana, moja katika wasomi ambao kazi yake ni coach, wanaitwa coach. Kwa hivyo ana train watu wakubwa sana, pengine World Bank, staffs wa World Bank na makampuni ambayo kwamba yameendelea zaidi. Nilichelewa, nilikuwa na session yangu ya upande wa dini, lakini nikawa naenda naangalia katika kuta, kuna points wameziandika vijana. Kuna jambo moja likanishughulisha sana, na jambo lenyewe ni nafikiri kizungu sikumbuki vizuri, lakini maana ni amani katika environment. Okay, environment tunaishi upate amani. Kwa ni suala lilikuwa la somo, kwa sababu watoto wanatoka sasa katika mamlaka ya wazazi wanakwenda universities. Nyumbani ilikuwa king ni baba, queen ni mama. Kwa hivyo watu wawili ndio wanaosema na nidhamu zajulikana nyumbani. Sasa unakwenda university, kings, nasema the world is full of kings and queens. Unapambana na ulimwengu mwingine sasa, kila mmoja anaamrisha na mwingine anakataza, kila mmoja na maono yake. Huyu ana desturi hukuziona nyumbani, kwa hivyo utaazima. Na mara nyingine anaweza kuwa na phobia yule mtoto akahisi kuwa it's not a place to stay. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kuwaunda. Jambo fulani limenigusa kiasi fulani, Na mimi pia nikafikiria wanafunzi wetu wanapokwenda kujiunga na vyuo vikuu ama vijana wanapokwenda kujiunga na vyuo vikuu na hawakuandaliwa spirituality, wanapopambana na watu waliojiandaa, tumetaja baadhi, kwa hivyo kiasi kikubwa wale watoto wanayumbishwa yumbishwa katika imani yao. Haya ni mazungumzo nafikiri yanafaa sana kuzungumzwa, hususan katika mwaka mpya ambao ni al-aamul hijri. Angaliwe Mtume Muhammad hijra yake ilivyokuwepo, lakini biidhnillahi taala pengine katika khutba za Jumaa tutaangalia baadhi za tadhhiya alizozijitolelea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na masahaba kuacha kila kitu, kwa sababu katika al-maqasid au maqasid sharia, the five objectives of sharia, moja wapo ni hifdhu ad-din, kuhifadhi dini yako, utetee dini yako. Kisha kuna hifdhu al-aql, kuhifadhi akili yako. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba anakuja kula vitu ambavyo vinaharibu bongo lake, sheria ya Kiislamu inakuwa kali. Ndio namuona leo Muislamu akilewa, katika kanuni ya kisheria anapigwa mboko 100. Kwa nini umelewa? Huwezi kusema mimi nina akili zangu na above 18 years, kwa hivyo naweza kuamua lolote. Umefanya chochote kimetatiza akili yako? La, katika maqasid sharia bongo linatakana lihifadhiwe, kama vile ya kwanza dini yako inatakana ihifadhiwe, na huwezi kuhifadhi dini yako ikiwa hauenezi ilmu. Kwa hivyo kuna haja vijana waandaliwe spirituality, hususan katika suala la aqida, ili waweze kupambana na hawa mabwana kwa namna ambapo hawatoweza kuyumbishwa katika imani yao. Leo tunaingia moja kwa moja katika masomo yetu ambao ndio malengo maalumu. Mwenye kitabu alianza kitabu chake kusema abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimi lihsani walhamdulillahi alqadimi alawwali alakhir albaqi bila tahawuli thumma salatu wassalamu sarmadan ala nabiyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dini alhaqi ghaira mubtadi'. Mwisho akasema wa ba'd fa'alam biwujubi alma'rifa. Kwa hivyo leo tutaangalia ni beiti ngapi ambazo tutaweza kuzisoma. Huu ni ufundi katika ufundi wa lugha ya Kiarabu ambao ni mashairi, na mashairi ni ilmu inayojulikana kama ilmu al-arudh katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo unapomuona mtu ni mtunzi aliyokubalika katika ilmu al-arudh, ina maana ana upeo mkubwa sana wa fasaha ya lugha ya Kiarabu. Na hili jambo la shi'r Waarabu wakifanya na wanazuoni wakifanya, lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alizuiwa asisome mashairi ili watu wasimuone kama pengine Qur'ani ni mashairi. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam lam yakun sha'iran, hakuwa mshairi. In huwa illa wahyun yuha, alikuwa akiteremshiwa wahi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alikuwa na washairi katika wanazuoni, katika masahaba kuna baadhi walikuwa ni shuara, akiwemo Sayyidina Hassan ibn Thabit. Huyo alikuwa ni mshairi anayejulikana ni shairun nabii. Kwa hivyo Mtume Muhammad anapotaka kujibu, na ndio tunapozungumza media, media imeanza kitambo. Media maanake ni i'lam, ni kutangaza. Kwa hivyo ikifika wakati Mtume Muhammad alikuwa ahitajia mashairi kuwajibu watu, alikuwa akipewa mimbar Sayyidina Al-Hassan, akipanda kwenye mimbar akitetea Uislamu, akitetea ummatu Muhammad. Hata katika maneno yake mazuri alikuwa akimsifu Mtume Muhammad, maanake Mtume Muhammad alikuwa ni rajul mutawadhi' jiddan, alikuwa ni mtu humble, down to earth. Analetewa wahi, lakini alikuwa anataka watu wamchukulie kama watu wa kawaida. Lakini huyo mshairi alimkabili Mtume Muhammad, mashairi katika sera, anasema wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin, au katika riwaya an kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha'u. Yani katika mazungumzo alikuwa akiyasema akimsifia Bwana Mtume Muhammad kwa sababu ni kipaji amepewa, Na maneno haya ni mazito sana, hata kutafsiri katika darasa ya aqida kidogo ni Ni mzito. Lakini maneno mengine alipomsikia Mtume Muhammad akitaja kuwa nikija msinisimamie, yani endeleeni, waliokuwa wakisoma Qur'ani wasome wa hakadha. Akasema Saidina Hassan, wa qiyami lil azizi alayya fardhun, amjibu Mtume Muhammad, wa tarku fardhin ma huwa mustaqimun ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun, au katika riwaya aqlun wa dinun yara hadha aljamala wala yaqum. Mimi Bwana Muhammad umeniambia nisisimame, sawa, lakini kuna kitu kimoja ukielewe, ni tabia, nature yangu. Qiyami lilazizi, mimi kumsimamia mtu wowote ambaye kwamba ni aziz kwangu, is very dear to me, yani ni mtu very dear. Qiyami lilazizi alayya fardhu, kwangu ni faradhi. Yani mimi nikikuona umekuja pale, maumbile yangu hata kama sitaki, naona nafsi yangu inasimama. Wa tarku lfardhi ma huwa mustaqimu, na kuacha faradhi si sawa ya Rasulullah. Kisha akasema ajibtu liman lahu aqlun wa dinu, naona ajabu kwa yule mwenye akili timamu na ana dini timamu, amuone Mtume Muhammad kisha asimpe heshima ya kusimama. Yeye mwenyewe alikuwa hataki Mtume Muhammad kusimamiwa, lakini haya basi, ikawa basi kama hamna budi basi khalas, wanaweza kusimama akimsimamia Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa mashairi ni moja katika ubingwa mkubwa sana wa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo unaposikia fulani ni shair, wanamuita adib. Huyo ni mtu msomi katika lugha ya Kiarabu, na huyu bwana akapenda kuja na bahri ambayo kwa inajulikana Bahru Rajiz. Kuna bahri kadhaa katika lugha ya Kiarabu katika mashairi, na Bahru Rajiz ndio bahari nyepesi, mwanafunzi anaweza kusikia na akasoma ile ilmu kama wimbo. Leo tunaona watoto wengi walivyoshika kanuni kadhaa ni kwa sababu ya wimbo tu. Ukiingia katika poem katika Kiingereza, mashairi katika Kiswahili wa hakadha, wanasema ni nyasila za haraka kufikisha maalumat zako. Pengine yule mtoto aweza wakati ule asifahamu ana ilmu kwa sababu anaimba kama wimbo tu, lakini atakapokuwa mkubwa baadaye, ukianza kumfunulia anasema kweli haya nilikuwa nikiyasoma nikiwa mdogo. Kwa hivyo anafunuliwa baada ya shakuwa na arrushd. Kwa hivyo hii ni Bahru Rajiz, pengine inaweza kuitoa sauti yake na wazee watakuwa wanakumbuka. Kwa hivyo miongoni mwa sauti kuna sauti mbili. Moja ilikuwa akisema abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Utaona ni sauti nyepesi kwa watu ambao kwamba ni wa chini na wanaweza kushika kwa haraka. Unaona hata Qur'ani na naghamat. Kwa hivyo Qur'ani leo ingekuwa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ni nzito kuhifadhi, lakini bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ndio Mtume akatwambia laysa minna man lam yataghanna bilquran, huo si katika sisi yule ambaye kwamba haighani, alete sauti nzuri katika Qur'an. Kwa hivyo unaweza kuwa nyuma ya imamu waona raha wafurahi, Qur'ani aya zile zile wazisoma, lakini huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa kipaji cha sauti, ameambiwa tumia upaji wako wa sauti katika Qur'an. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba wale wenyewe wanaoitwa al-udab ama wanazuoni wa tarbia ambao kwamba walikuwa wakishughulika na education, walikuwa wanaona ni ilmu muhimu sana kuweka na kuifikisha kwa wale watoto, na sauti ni moja hiyo tumeisema. Sauti nyingine ni abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Hii nilikuwa nikipenda sana kwa sababu ilikuwa itumiki na wengi. Kwa mimi wanafunzi wangu nilikuwa nawatumia sauti hii na nikifurahi kuwa mimi nasoma mara moja watoto wameshika, na mpaka leo tukikutana nao wananiambia twakumbuka sauti yako na twaisoma. Kwa hivyo alhamdulillah kuwa ile ilmu bado ipo, na inshallah iwe ni katika hasanati ya wanazuoni na walimu waliotufunza na wale waliotuwekea ilmu kama hii. Tuanze kusherehesha moja baada ya nyingine. Nafikiri inshallah taala wiki inayokuja tutajaribu kuchapisha haya mashairi. Yule ambaye kwamba atakuwa anapenda ku take notes atakuwa akizisoma biidhnillah, na unaweza ku take note. Kwa hivyo Ustadh Abdullah, inshallah utatukirimu wiki inayokuja biidhnillahi taala, tuwe na baadhi katika darasa letu hili biidhnillah. Na kinaona naona mimi peke yangu, wengine hawaone, inshallah biidhnillah. Kwa Kwa hivyo huyu bwana ameanza abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimi lihsani. Ufupi wake abda'u bismillah, naanza utunzi wangu wa mashairi wa aqida kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah. Warrahmani, si bismillah peke yake, pia kumtaja Arrahman. Wa birrahimi, sio bismillah wala Arrahman peke yake, wa birrahimi vile vile nataja na Arrahim daimil ihsani, ambaye Allahu jalla jalalu, ambaye ni Arrahman, ambaye ni Arrahim, ni daimil ihsani, ay kathirul ata, ni mwingi wa utoaji. Mola subhanahu wa ta'ala anatoa neema nyingi sana. Tunaelezwa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Mola subhanahu wa ta'ala ni nyingi, lau tutaanza kuzihesabu hatuwezi tukazidhibiti katika hesabu. Mfano tu, mimi na vidole vitano hapa, pengine mimi nisitambue ile neema Mola alonipa ya vidole vitano, lakini utakuja kuona hata katika fiqhi, hii ni ngozi na hii ni ngozi, lakini katika fiqhi wamejaribu kubainisha hisia ya hapa ya ngozi hii ya juu ni tofauti na hisia ya hapa. Wanasema hisia ya ngozi hii yenyewe, wanasema ni butunul kaf, ina dhauq, ina taste. Ndio utakuja kuona mimi mbali na waqidhul wudhu tumetaja katika kutengua udhu, lakini pia musafaha, kusalimiana mwanamume na mwanamke ambayo kwamba ni ajnabiyain. Okay, kuna baadhi ya wanazuoni wanasema la tunqidhul wudhu, kwa hivyo ile mubashara au katika mingine wamezungumza ni kujamiiana au wengine bishahwa katika baadhi ya wanazuoni, lakini ahlu sunna madhahibi ya Imamu Shafi'i na madhhabi ya Imamu Ahmad iko wazi, suala hili liko wazi, lakini wanasema wewe unapomshika yule mwanamke ambaye ni ajnabi, kuna waves ambazo zinaashiria dhauq. Okay, mwanamume ukimshika mwanamume na mwanamke vitu viwili tofauti. Walikutana, masala kidogo tunaeleza ili kujaribu kuvuta ufahamu vizuri. Walikutana mwanamume na mwanamke katika pengine pita pita. So yule mwanamume akamsalimia mwanamke, hawajuani ukutana. So mwanamume akataladha, akasikia raha, kwa hivyo hataki kuachia ule mkono. How are you? How are you doing? Where you coming from? Macho hataki kuachilia ule mkono. Na ule mwanamke kwa kiasi kikubwa ni mwanamke, kwa hivyo pia ana hisia, kwa hivyo ana qualifications zake. Akimwangalia yule mwanamume akaona huyu ndiye, kwa hivyo na yeye pia akawachia mkono wake kwa na yeye ana enjoy. So maneno yameisha, maswali kwa mwanamke yameisha na mwanamume ameisha. Sasa hisia zinakwenda kulingana na body language yao. Mwanamume akamuuliza, okay, wewe ni secretary? Mwanamke akamuuliza, kwa nini? Sasa kwa sababu mkono wako naona laini sana, na maana masekretari wanatekana wawe mikono yao laini sana. Na yeye mwanamke akamuuliza, na wewe unafanya katika gereji, wewe ni mekanika? Ambapo kwa nini? Una mkono wako mgumu mgumu kidogo. Ni masala kidogo ya kuchekesha wa hakadha. Kwa hivyo sisi katika umma alislamia hususan fuqaha wa ahli sunnati wal jamaa, na ni masala marefu sana katika suala la musafaha. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wakija wanawake kumpa bai'a ya Uislamu, lakini wakija akisema inni la usafihu nisa, mimi sipeani mkono na mwanamke ambaye kwamba ni ajnabi. Kwa hivyo bai'a yao ilikuwa ni bai'a hakadha, toa ishara namna hii. Ni masala marefu katika suala linalofungamana na fiqhi. Kwa hivyo ukija kuangalia mkono una hisia na hapa na hisia, lakini hisia tofauti kabisa. Huku nina taladhudh, hapa pengine sina taladhudh, wa hakadha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya kuwa ni Allah, ni Ar-Rahman Ar-Rahim, ni daimul ihsan, ay kathirul ata, ni mwingi wa kutoa, Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni karim, ni mkarimu katika utoaji wake. Subhanallah, leo anaweza kukupa akakutoa katika umaskini ukawa ni multibillionaire. Pengine tukipiga mahesabu sisi za kibinadamu haziingii akilini. How comes wewe umekuwa very rich? Mola Subhanahu wa Ta'ala amenifungulia wewe kilo kicho ukifanya ukiingiza shilingi 100 yako kwa rudi kwa millions and millions. Mara nyingine ni ile baraka unaoipata na ni ataa ya Rabbania karim. Kwa mwanadamu anaweza kuwa karim, lakini karimun in ata, ni karima akitoa, bakhilun in manaa, akikataa kutoa ni bakhil. Lakini Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala karimun, ni mkarimu anapotoa ni karimun, hata wakati tunapoona sisi hajatoa, kwa sababu ni daimul ihsan, ni mwenye ihsan, kathirul ata, yuatoa na mengine hata hatuyatambui katika ata ambazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kusema abda'u bismillahi warrahmani, kwanza ni iktidaan bilqurani alkarim. Qurani alkarim, aya ya kwanza iliyoteremka au sura ya kwanza baadhi iliyoteremka ilikuwa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hii ndiyo ya kwanza, iktidaan bilquran. Kwa hivyo iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumba. Kwa hivyo chochote unachotaka kukifanya unakifanya iktidaan bilquran. Hii ni katika janib. Janib nyingine ni iktidaan bitartib suwari alquran, kwa kufuatiliza utaratibu wa mipangilio za sura ya Quran. Kwa hivyo sura al-ula ni suratul Fatiha, na suratul Fatiha aya ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim. Ni masala wanazuoni wamekhtalifiana, lakini madhhab ya Imam Shafi'i bismillahir rahmanir rahim ni aya min alquran na ni aya min alfatiha. Katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni aya min alquran, ni aya min alfatiha. Tofauti ni kuwa katika madhhab ya Imam Shafi'i unaposoma bismillahir rahmanir rahim unaisoma jahratan, na katika madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal unapoisoma bismillahir rahmanir rahim waisoma sirran. Nini tofauti ya jahra na sirran? Jahra ni kuwa wewe wasikia na aliyokuwa kando yako asikia, hii tayari ni jahra. Sirran ni kuwa wewe peke yako ndio wasikia. Kwa hivyo mtu anapoingia katika sala, masail fiqhiyya, akapiga Allahu akbar, taban Allahu akbar lazima pia uiseme, uisikie wewe mwenyewe. Kwa hivyo takbiratul ihram ni katika arkanu sala, hii iko katika fiqhi. Kwa hivyo unaposema Allahu akbar hauwezi kuingia tu ukasema kimoyo, ni qiraa, ni uisome. Kwa hivyo alal aqali wewe mwenyewe uisikie. Kwa hivyo unapoisoma kama ni imamu katika sala za jaharia, ni magharib, isha na fajri, kama ni madhhab ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal utaisoma sirran, yani na maana lazima utalaffaz, lazima uitamke ile bismillahir rahmanir rahim sirran. Kwa hivyo bismillahir. Kwa hivyo utakuja kusikia wale ulama ambao kwamba ni fukaha wa Hanabila, hususan Haramain, Makka na Madina, kwa nguvu za microphone zao, hata akisema sirran mimi ninaisikia. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin itakana iwe jahra. Hii katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Lau ataingia Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, hakusema bismillahi sirran kuisikia, swala ni batil. Na vijana wa sasa lilasaf fiqhi hawaijui, wao wanaona kama ile bismillah haisomwi. Kwa hivyo Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, sala yake ni batil. Ulisema saa ngapi bismillah? Nilisema kwa moyo. La, katika fiqhi lazima uiseme sirran, maana yake wewe mwenyewe uisikie. Kwa hivyo mimi ninapokuwa nyuma yako nitakupa gap ya bismillahi uiseme.
Nikisikia Allahu Akbar, alhamdulillah, najua huyo akupiga bismillah na sala yake ni batil. Katika madhhabi ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal sala ni batil. Katika madhhabi ya Imam Shafi'i, ikiwa utaileta sirran ni khilafu al-aula, usawa ni kuileta jahran, au bismillahir rahmanir rahim, uitoe kwa sauti kama utakaposoma baqi al-ayat min surati al-Fatiha, kwa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Sasa lilasaf, na haya maneno kama tulivyozungumza, tutakuwa tukiashiria baada ya dakika kadhaa ili kujaribu kuonyesha haya ni masail khilafia katika madhahib alfiqhiyya, na tulivyozungumza masail fiqhiyya ni masail dhanniya, yani daraja zake hazijafika 100%, tofauti na masail aqadiyya. Masail aqadiyya hususan katika usul lazima ziwe 100%. Kwa hivyo tunaweza tukakhtalifiana katika madhahib alfiqhiyya, lakini katika madhahib alaqadiyya hakuna tena kusikizana, kwa sababu ni alilm, na ilmu katika usuliyun tutakuja hapa kueleza baadaye, ni idrak, ni kudiriki ama kujua jambo mutabiqan lilwaqi maa aljazm. Tulipiga mfano, pengine nasema sasa nje ni giza, ile yale mazungumzo yangu yaitwa ni ilmu, tuhakikishe kuna giza, iwe ni idrak, nimediriki kweli, tena nimefanya jazm, nina yaqini, alafu ile yaqini iwe ni mutabiqan bilwaqi. Tofauti na falasifa, philosophers wao kwao idrak yaweza kuitwa ilmu hata kama sio hakika. Ndio maana ukaona ile theory ya ape, nafikiri tulitaja hapa kwa jamaa ameketi akasema huyu mwanadamu tunaambiwa he was created kutokamana na mchanga na udongo kama scriptures zinavyosema, sema no, huyu mwanadamu anatokamana na ape. Kwa hivyo tunapoona chimpanzee, baboon, nasema ni brothers wetu hawa. Ni theory. Kwa hivyo ni ilmu katika falasifa, ni ilmu, lakini tukiingia katika usuliyun sio ilmu, kwa sababu katika sharti ya ilmu ni iwe ni alilmu idrak maa aljazmi mutabiqan lilwaqi. Je, ni mutabiqan lilwaqi? Ni reality? It's not reality. Even the science itself at the moment, ambao mafilosofa wengi wametegemea sayansi, wanapingana na fikra kama hii. Kwa hivyo ni theory ama ni fikra ilitoka kwa mtu na yaendelea na mengi yapo. Kwa hivyo tukiweza kupimanisha kujua ni ilmu, lazima ziangaliwe katika kanuni zilizowekwa. Kwa hivyo masala ya fiqhia isiwe ni tatizo kubwa, sisi tunaweza kukhtalifiana na yatutosha maneno ya wanazuoni, nasema ikhtilafu lumma rahmatul umma. Kuna kitabu hasa Rahmatul Umma fi ikhtilafi al-aimma, kuwa rahma ya umma ni pale wanazuoni wanapotofautiana. Leo nikienda zangu haji, mimi kama Shafii, ngozi ya mwanamume na mwanamke totenguana, haiwezekani mimi nikaenda haji nikahifadhi udhu wangu, hususan katika tawafu ambapo ni katika arkanul hajj, bila nawaqid wudhu. Kwa hivyo nitamwacha kidogo alimamu Shafii, nitakwenda kwa alimamu Abu Hanifa katika swala hili, ingawa kuna aqwal kadhaa katika fiqhi unaweza kupata, lakini unaweza kutanakal min madhhabin ila madhhab limaslahatik, na hiyo ni rahma. Sasa wa ila itakuwa kila ukienda enda kutawadha warudi, utamaliza lini wewe? Mpaka sasa uambie sasa rais bana, angalia wanaume peke yao ndio wafanye tawafu, wakimaliza wanawake watatoa tabu. Umma. Kwa hivyo hii ndio rahma ya ikhtilafu alulama na fuqaha, isiwe ni tatizo ikawa pengine lilasaf watu wamechukulia grudges katika moyo. La, masail fiqhia tunaweza tukakhtalifiana, mahala hatuwezi kukhtalifiana, yataka ilmu ya 100% ni aqida. Kwa hivyo huyu bana amesema abda'u bismillahi warrahmani iktidaan bilqurani alkarim. Anao wajihi nyingine katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wajihi ni kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema kullu dhi balin la yubda'u bi bismillahi rahmani rahim fahuwa abtar, katika riwaya, fahuwa aqfa, katika riwaya, fahuwa ajdham, katika riwaya. Mambo matatu, chochote Dhubali. Dhubali ni kitu chochote kinachomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. La yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim, hauanzi na bismillahir rahmanir rahim, jambo lile halina baraka, ni maqtu'ul baraka, hakiwezi kuendelea. Unakuja kumwona hata mwanamume anapomuoa mke wake, wanapokutana na mke wake kuna bismillah. Hiyo dua kwa wale walooa, ustadh, sijui twajua si kuingia tu, unajiandaa, kwa sababu wewe unapomwandaa mke wako na ibilisi huwa yuko karibu. Kwa hivyo unaweza kumwandaa badala ya wewe kustarehe na mke wako, ibilisi ndiye akastarehe na mke wako. Unaishi katika mazingira machafu sana. Mwanamke akapatana na mwanamume, kumbe si mume wake, na ana sura zote za mume wake, na mwanamke wa hakadha, hali ikawa ni tatanishi. Lakini kuna dua ambayo kwamba unaipiga bismillah, na siku hiyo ukipata kubarikiwa mtoto, yule mtoto anahifadhiwa na shetani. Hii dua ni muhimu sana, tumfuateni Ustadh Abdullah atufundishe tuweze kuhifadhi majumba yetu. Kwa hivyo dhubali, chochote. Hata masahaba siku hiyo wamekuja wakashtuka alipotaja mambo ya sadaka, akasema fi bid'i ahadikum sadaqa, alitaja sadaka kadha kadha. Ukisema maneno mazuri ni sadaka, akasema tika. Ukimlisha mke wako na mke wako akakulisha, leo hebu be romantic kidogo, shtua nyumbani, mke wangu njoo nikulishe. Mzee uko sawa? Umetoka wapi leo? Do something crazy ambapo italeta mahaba ndani ya nyumba. Ni sadaka, wapata thawabu, na yeye akulishe na watoto waone pia, wajue kweli babangu na mamangu wapendana. Nyumba hii imejengwa katika misingi ya mapenzi. Lakini sisi tunasema mambo ya watoto haya mambo ya tumepita sisi, tushakuwa watu wazima. No, no, no. Inatakana uwe romantic katika swala kama hili. Mtume anazungumza na masahaba, anawaambia pia kumlisha mke wako ni sadaka, mke kumlisha mume wake ni sadaka. Kaja katika jambo zito zaidi, wa fi bid'i ahadikum sadaqa, hata mkikutana mume na mke wapewa thawabu za sadaka. Mustadhi masahaba kidogo kalamu hakutake note. Sasa, ya Rasulullah, mtu anakwenda na shahwa, mtu ana shahwa, maanake wengine wanakwenda kwa wake zao kwa sababu leo hamu ziko juu. Yani ni suala wengine wanasema ni selfishness. Yani wewe hutaki kuelewa tu, mimi leo nataka. Mtu anatoka na hali yake, atapata vipi sadaka? Mtume anasema unaonaje lau angeenda katika danguro wa kazini angepata madhambi? Angepata. Basi huko amefanya halali, amejizuia, pengine hiyo hali imevutwa na hisia mbaya kule nje, angeingia tu lodging fulani ama mahali fulani na anazo senti akatekeleza uchafu wake, lakini amejizuia akarudi kwa mke wake na mke wake akammakinisha, anapewa thawabu yule mwanamke na anapewa thawabu huyu mwanamume. Na ndio hapa wanazuoni wakazungumza masail muhimu sana, kuwa ili usiwe selfish ni kuwa unapokutana na yule mke wako hakikisha na yeye amemaliza, ndio muwe ngoma draw. Nafikiri lugha inaeleweka. Si wewe uingie tu umejiangalia mwenyewe, ushatoka khalasu, umemwacha katika hali taabani, usiku mzima hana raha yule msichana au mwanamke. Ni makosa, bali ni madhambi. Kwa hivyo nenda kwa utaratibu, ni ufundi na ilmu zipo hizi, nenda kachukue ilmu kwa wahusika. Zamani tukienda kwa wazee kabla tujaoa, kituambia hata katika maneno mengine kwa akituambia katika sunna za Bwana Muhammad, akituambia ukitaka kuchinja noa kisu chako, jiandae kabisa, usimtese yule mnyama. Na wakipiga mfano huo huo, ukitaka kwenda kwa mke wako pia jiandae, uwe maridadi. Leo umeoga vizuri, umejipaka marashi mazuri, unakuwa na kama ni mashairi unaweza kusoma, yasome mashairi muqaddimat, ili ulete furaha ndani ya nyumba. Mashaallah, tabarakallah, itakuwa nyumba yako imejaa furaha na unapata thawabu. Naona haya ni masala yote ameeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Madamu ni dhubali, ni jambo analoliridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe na baraka, anza na bismillahir rahmanir rahim. Kuna sehemu tu kadhaa hauwezi kusema bismillahir rahmanir rahim. Mfano kuingia chooni, Huwezi kusema bismillahir rahmanir rahim, utatanguliza mguu wako wa kushoto, lakini hautosema bismillahir rahmanir rahim. Kabla hujaingia utasema a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith. Hakuna bismillahir rahmanir rahim, hakuna. Okay, kwa haya yote utakuja kuona amefuata iktidaa bil Qur'an al-Karim kupitia suratu Al-Alaq na suratu Al-Fatiha na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema kullu dhi balin, chochote kile ambacho kwamba ni kizuri ambacho kinaridhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar, itakuwa ni maqtu'ul baraka, haina baraka. Hapa wanazuoni wasema kwa nini bismillah? Hii ba ina tafsiri gani? Tafsiri katika upana wa lugha ya Kiarabu, baadhi wanasema alba'u lilmusahaba au listi'ana ala wajhi tabarruk. Baadhi wanazungumza kwa mimi nataka usaidizi kutoka kwa Mola Subhanahu. Kwa hivyo bismillah, yani biauni ismillah, nataka usaidizi kile ninachokifanya. Wastainu bisabri wassala, au katika maneno mengine Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad akimwambia yule kijana fasta'in billah, chochote unachotaka kukifanya istain billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tasta'inuna billah, kutaka msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ya Rabbi, mimi nishajipanga, you have your paperwork, you have your plan, sikuwa tu watoka tu, alhamdulillah umejipanga vizuri. Ya Rabbi, mimi nimepanga mambo yangu, lakini bismillah, nataka usaidizi kutoka kwako, nipe taufik, nipe baraka. Mguu wangu huu nenda kazini, kazi iwe ya kheri, siku yangu iwe ya kheri. Wenyewe wanasema mguu wake leo umeanza kwa kheri, lakini mlango wenyewe huo kuanza kwa kheri ni kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Ism, bism maana yake ism. Nini maana ya ism? Ism katika lugha ya Kiarabu maana yake ni asumu, maana yake ni kitu kiko juu, lakini kinachoeleweka zaidi ism ni alama. Kwa hivyo sisi wanadamu katika falsafa tunaitwa hayawanun natiq. Kidogo tutaingia tutizame. Ng'ombe ni hayawan na mimi ni hayawan, lakini tofauti tukiwa tutaleta definition ya kiilmu ya kifalsafa, anaitwa mwanadamu ni al-insan huwa hayawanu natiq. Natiq bimaana al-aql. Natiq sio maana ya kuzungumza, kwa sababu hata kasuku anazungumza. Kuna baadhi ya wanyama nimeona mpaka sijui ni upande gani, nimeona baadhi ya baboons ama pengine ni monkeys, unafundishwa hata namna kuzungumza. So 2 words, 3 words wanasema. Kuna kasuku amefundishwa maneno mengi, ukiingia pale salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Kwa hivyo natiq bi maana al-aqil, na ni kiumbe mukarram katika viumbe walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu amekirimiwa sana, laqad karramna bani adam, tumemtukuza sana mwanadamu, na ndio ikasihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya mwanadamu awe khalifa. Inni ja'ilu fil ardi khalifa. Kuna wanyama kina simba, kuna kina elephant, kuna wanyama wakubwa wakubwa, lakini leo utakuja muona mwanadamu anaweza kwenda porini akamshika yule simba akamfundisha tic-tacs, akawa anamcontrol yeye, akamchukua jinyama jikubwa ndovu akamtengeneza akawa anafanya na yeye misarakasi. Kwa hivyo ina maana ni rajulun mantiqi, bongo lake liko juu sana, na hii ni moja katika neema kubwa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa utasema insan hayawanun natiq, umefanya definition ya kuonyesha mwanadamu ni nani, lakini ni ipi alama yangu? Maana ukisema insan hayawan natiq tutainuka sote, lakini alama yangu Mahmud, alama ya yule Muhammad, alama ya yule ni Ali, alama ya yule ni Salim, wa hakadha. Kwa hivyo sumu au ism pia ni moja katika maana ya alama. Ndio kama makumbuka tulizungumza katika darasa lililopita hapa, tukasema Allah Ni ismun lidhati llah, it's a proper noun ama proper name ya Allahu jalla jalaluhu. Huwezi kutafsiri Allah kwa maana ya ilah, God, hata kama utaiweka katika capital letters. Allah, it's a proper name, ndio alama yake. Dhat al-aliyya, dhati yake ni ya juu zaidi. Kwa hivyo mimi ninaposema bismillahi, kwa jina hii ni jina, ni alama. Allah ndio jina lake, ambayo kwamba ni dhat al-aliyya Ar-Rahman. Tulizungumza Allah katika maneno wanaozungumza wanaozuona, nasema ni alamun ala dhati llah, ala dhati al-aliyya al-ma'bud. Kwa hivyo Allah ndiye anastahiki kuabudiwa. Tunapozungumza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu. Ndio hata katika maneno ukizungumza, tutakuja pia katika alhamdulillah, sema alhamdulillah, nasema kila jinsi ya sifa njema ya mstahiki Allahu jalla jalla. Kwa hivyo yeye ndiye anayefaa kupewa sifa zote njema, mwingine yoyote hata kama atapewa hastahiki. Okay, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo ilivyo. Hapa Kiingereza tumeandika kidogo ili kuweza kuelewa. Nasema Allah is the proper name of the supreme divine being. Allah ndio proper name yake inayohusiana na dhati yake jalla jalal. Al-ma'bud al-wajib al-wujud, yani existence kwake ni wajib. Haya yatakuja kwa mapana na kwa marefu baadaye. Kisha Allah wanavyoeleza almustahiq likulli kamal, Mwenyezi Mungu astahiki kila ukamilifu. Tunapozungumza kila kitu ambacho kwamba kimefika katika suala la perfection, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu chake kimefika katika daraja ya perfection. Ndio tunasema alkamalu lillah wal ismatu lirasuli, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu wa aina yoyote ni mpungufu, ana mapungufu, ana taksir za hapa na pale, na mitume na malaika wana isma, wamehifadhiwa kutoingia katika madhambi na kutofanya madhambi. Lakini je, wana ukamilifu kama wa Mola Subhanahu wa Ta'ala? La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamali yake ni yake peke yake. Hakuna kitu chochote kinachohusiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala kikawa kina sifa ya upungufu, na ukamilifu wake wenyewe la tantahi, haina mwisho. Tukizungumza katika sifa zake zilizofika katika daraja ya ukamilifu hazina mwisho, na huyo Allah ndio Ar-Rahman. Tukiangalia katika Qur'an al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qul ud'u Allaha au ud'u Ar-Rahman. Kwa hivyo katika majina ambao mwanadamu hawezi kupewa ama kujiita ni jina la Allah, it's a proper name of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Ar-Rahman pia ni jina ambalo mwanadamu hawezi kuwa na sifa hii isipokuwa Allahu Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo anatuambia qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman. Wanazuoni anatueleza kuwa Allah ni ismullahi al-azam. Nini maana ya ismullahi al-azam? Ismullahi al-azam maana yake ni jina ambalo ukimtaja Mola katika dua yako, dua yako itakuwa makbul. Ismullahi al-azam. Okay, ni katika majina yalofichwa, lakini baadhi ya wanazuoni katika ijtihad zao wanaona ismullahi al-azam ni Allah. Manake tuna 99 names. Okay, katika zile 99 names kuna jina moja ambalo kwamba ni ismullahi al-azam. Ili uweze kuwa na uhakika dua yangu imepita, walillahi al-asmaul husna, muite Mwenyezi Mungu kwa majina yake Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, mpaka mwisho. Utakuwa sasa wewe hauna wasiwasi, dua yangu nimemuomba na katika yale majina kuna ismullahi al-azam, pitisha moja kwa moja. Lakini baadhi ya wanazuoni wakawa wanayo hoja kubwa sana kusema Allah ndio ismullahi al-azam, lakini uhakika bado zimefichika, ingawa pia hoja yao ikawa ina nguvu kiasi kikubwa, na ni kwa sababu jina la Allah laendana na sifa yoyote ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, uweze kusema miongoni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Muntaqim. Al-Muntaqim Bimaana anaye revenge, anayelipiza. Ukimfanyia mabaya wakati wako utafika, atakulipiza. Okay? Kwa hivyo huwezi kusema Arrahim yantaqimu, haiendi, kwa sababu Arrahim ni mwenye sikitiko. Kwa hivyo hii hata ukija katika lugha, yule mwenye lugha atakukatia, atakuwekea red line, ibadilishe. Huwezi kusema mfano katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Mutakabbir, Mwenyezi Mungu mwenye utukufu. Lakini atakabbur maana yake hata katika hadithi alkibriyau izari wala adhamatu ridai faman nazani, alkibriyau utukufu ni wangu na alazama utukufu pia ni wangu. Yoyote atakayenivua haya mavazi yangu mawili, qasamtuhu wala ubali, nitamvunja mvunja wala sitojali. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kuwa na sifa ya atakabbur, kuwa na kibri, mtu mjabaruti hakadha. Kwa hivyo ukija kuangalia almutakabbir katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha ukaleta miongoni mwa sifa ambayo kwamba pengine yana tanakul, hayachukuani, yule mwenye kalamu atakuandikia chini kalamu nyekundu. Lakini Allahu unaona inaenda nayo, Allahu almutakabbir, Allahu almuntaqim. Kwa hivyo the proper name ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Allah, na hii ni moja katika baadhi ya wanazuoni waona kama Allahu ndio ismullahi al-azam. Ar-Rahman ni sigha ya mubalagha ambayo imekuja na rahma. Sisi katika tafsiri yetu ya Kiswahili tunasema Ar-Rahman, mwenye kuwarahamu waovu, mwenye kuwarahamu wema kesho akhira. Ar-Rahim, mwenye kuwarahamu wema na waovu duniani. Tafsiri ya Kiswahili nzuri sana, ingawa pia ni katika maana ya Kiarabu. Kuwa Ar-Rahim hapa duniani utakuja kuona muovu ni Rahim na mwema ni Rahim, lakini kesho akhira ile sifa ya Rahim atakuwa ni Ar-Rahman, muovu ataingia moto. Kwa hivyo huruma yake itakuwa kwa wale wema peke yao. Kwa hivyo Waswahili utakuja kuona tafsiri zao mashallah zina dhauq, zina test nzuri sana, na yote utakuja kuona ni katika maana mazuri sana yanayotoka katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hapa anatueleza huyu mwenye kitabu Ar-Rahman bimaana al-mun'im bi jalaili ni'am. Ar-Rahman ni yule mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Hata kuna tafsiri nyingine inakuja hivi, sio? Mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Ar-Rahim mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Katika tafsiri za Qur'ani ziko, sio? Katika Farsi. Aiyo, nafikiri tafsiri ya Kiswahili. Tafsiri ya Kiswahili iko, nafikiri huyu mwanachuoni mmoja wetu ambaye aliwahi kuwa kadhi wa Kenya, Farsi, sio kama sikukosea, Sheikh Abdallah Farsi. Na huyu pia ni mtu ambaye kwamba anatakana somo historia katika wale ambao kwamba tunajifakhiri nao kama wanazuoni wa Afrika Mashariki. Kwa utakuja kuona ameleta tafsiri hii. Sasa ni nini maana yake? Maana yake sisi tukosema, lakini nini maana yake? Mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hizo neema kubwa ni zipi na neema ndogo ndogo ni zipi? Tabaan ni tafsiri za Kiarabu, na huyu ametumia tafsiri hii. Anasema wal muradu usuluha, zile neema kubwa kubwa maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa zile asli, misingi za zile neema. Kama kwa mfano al-iman. Wewe ukiwa na imani umefanya kazi gani mpaka ukapata imani? Ni hiba, ni zawadi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Sasa wewe mwenyewe ukijisumbua ndio ile imani itaongezeka ama itapungua wa hakadha, lakini imani kila mmoja anayo. Ndio hata wale watu wanapotaka kumfundisha mtu awe mnyama beast, tukimtuma kwenda kuua watu huwa anatolewa katika mazingira ya wanadamu, akaonyeshwa ukatili kwa mara kwa mara mpaka mwisho ile rahma ikatoka katika moyo wake. Kwa hivyo akatengenezwa yeye, tukikuamrisha wewe utakwenda kufanya mambo maovu. Na hili liendelea mpaka leo. Tutaweza kukutana na baadhi ya watu kuuliza, wewe hata huruma huna? Yaani usikitiki huyu mtu mzima anakuzaa ni babako, wamfanya vipi? Akamwambia shauri yake, hana huruma tena katika moyo wake. Kwa hivyo miongoni mwa Neema kubwa kubwa wanazungumza na zuoni ni al-iman wal afia, na afya, wewe kuwa na afya nzuri, warizqi, riziki yako ambayo kwamba umeandikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala aql, kuwa na akili, wasama, kuwa unasikia. Haya yote ni katika neema kubwa anazokupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama neema ndogo ndogo, wanasema muradu, mapendeleo yake ni ziada, ni kuwashakupa msingi wa imani. Ukishajihisi imani yako inaongezeka, elimu yako inaongezeka, riziki yako inaongezeka, kuna kitu kinachoongezeka zaidi ya vile wewe unavyohitajia. Mfano, mimi nina mali yanitosha mimi peke yangu, lakini imeongezeka, nimeoa, namlisha na mke wangu, napata watoto, alhamdulillah, na watoto imetosha kwetu, natoa pia na sadaka, nasaidia wengine. Kwa hivyo kila kikizidi ni katika sifa ya Arrahim jalla fiula. Kwa hivyo huyu bana ameleta mazungumzo haya yote, kisha mwisho akasema daimil ihsani, bimaana kathirul ita ata bila inqita'i, maana yake ni mwingi wa utoaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haikatiki kwa namna yoyote. Darasa langu litakomea hapa, nimalize na hili neno muhimu katika suala la bismillahir rahmanir rahim. Tunao riwaya kuwa mbali na bismillahir rahmanir rahim kuanza katika jambo lolote, pia alhamdulillahi rabbil alamin unafaa kuanza katika jambo lote. Kwa hivyo tushike gani? Tushike bismillah ama tuseme alhamdulillah? Wanazuoni anatuambia ibtidaan haqiqiyan, yani ikiwa waanza jambo mwanzo kabisa, wewe leta bismillahir rahman. Ukitaka kuongeza ziada sasa katika ibtidaan, ndio useme alhamdulillah. Kwa hivyo yote mawili yanafanyika, lakini bismillahir rahmanir rahim ni ibtidaan haqiqiyan, mwanzo wa uhakika wa jambo waanza, waleta bismillahir rahmanir rahim. Umetaka kuongeza kwa juu, sema ana alhamdulillahi rabbil alamin, na ndiyo topiki yetu itakayofuatia wiki inayokuja, anaposema falhamdulillahi alqadimi alawwali walakhiri alakhiri albaqi bila tahawuli thumma as-salatu wassalamu sarmadan ala an-nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dini alhaqi ghaira mubtadi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie ilmu, atupe ilmu, atuongoze, atuhifadhie vijana wetu na atupe ikhlas katika kazi hii. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa mtu atakuwa na swali pengine dakika chache zilizobakia baada ya adhana tutamruhusu vipi? Kama hakuna, inshallah tutakutana wiki inayofuatia. Wal afwa minkum. Naam. Naam habib.
Wela hesabu usiposema bismillah hiyo saa itakuwa bad, lakini pindi umesema hiyo, umesema sijui Imamu Shafi ndio ameamrisha hiyo, lakini umesema ukienda kama Maka wakati wa tawafu, hiyo hiyo Imamu Shafi anasema huwezi, mili yako hakubaliki uzale na wanawake kwa sababu sio bibi yako, lakini umesema
Naweza kuchukua madhehebu mengine na haya.
sasa hapo ndio Waislamu yote pia kaenda na imam zote kienda Masjidul Haram ya Makka na Madina, lazima wanaanza alhamdulillah rabbil alamin. Maybe hatujui kama wanasema kwa moyo bismillah okay. Sasa itakuwa nataka umma yote ile itakusali yuko sala inakuwa baya.
Kwa hakika swali lake zuri sana, na hii ni intibah kwa kila mmoja ambaye kwamba ipenda dini yake lazima iingie, kwa sababu swala yako imefungamanishwa na imam. Okay? Na tumeelezwa katika fiqhi, mimi mahusiano yangu na imamu yanakatika wakati nitakuwa na hakika swala yake ni batil. Mimi nikiingia katika swala nikaona imamu anaswalisha na nimemuona pale nje hajatawadha, hana udhu, na hakika, lakini hufai kutashwish, uweze kuambia jamaa bana hana udhu, wewe ni yako, hiyo ni yako.
Kwa hivyo yule ambaye kwamba ataswali nyuma yake bila kujua butlani sala ya al-imam, sala yake iko sawa. Hii ni katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ambayo qiraa kwao wanafanya qiraa sirran, na sirran ni alal aqali wewe uisikie mwenyewe. Kwa hivyo anaisema bismillahir rahmanir rahim yake ni yeye amesikia, kisha alhamdulillahi rabbil alamin, utasikia sasa hiyo ni ya maamumina, kwa sababu mimi ni imam. Ikiwa mahala palipo na ikhtilafu ni hii, mimi nimesikia takbiri yake Allahu akbar. Kwa hivyo kama mimi sikusikia ile bismillahi katika madhhabi ya Imamu Shafi ya Imamu Ahmad, sio yangu, ni yake. Kwa ikiwa mimi sikusikia si tatizo, lakini ile nafasi ya bismillahi iko, hiyo ndo muhimu. Kwa hivyo ukisikia Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil, hii gaf ya bismillahi hajaiweka. Na Mungu amjaze kheri, moja katika mashehe zangu tulipokuwa tukipewa nafasi ya kuswalisha, unajua mashehe kidogo yani tunapozungumza aima maimamu, imamu mbali ya kuwa ni hafidh anatakikana awe ni faqih, si kuwa unasoma tu Qur'ani na hujui fiqh. Sisi leo tunafuata sauti ya hafidhul Qur'an, lakini ukija kumwangalia katika hali zake zote za fiqh hamna swala, lakini sisi tunaangalia kisomo. Kwa hivyo huyu alikuwa akiangalia we ni hafidh, kisha kiswali nyuma yako akiangalia katika fiqh. Kwa mimi nimewahi kukosolewa, mfano katika sala ya jahra, raka ya kwanza na ya pili huwa ndefu sana, hata bismillah ukisikia suratul Fatiha ndefu. Kwa hivyo naileta na maqam alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, naweza kuchukua karibu dakika 2 bado niko katika suratul Fatiha. Lakini raka ya tatu na ya nne, kwa kuwa sitoi sauti, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa yule shekhe kuita wewe, mimi nikisoma suratul Fatiha sirran sijafika iyyaka na'budu, wewe ushapiga Allahu akbar. Fatiha yako umeisoma vipi? Kwa sababu wewe ni imam, una dhamana, ushaona, una dhamana, maumina wako nyuma yako. Kwa hivyo mimi nikiona gap ambayo hiyo gap yenyewe haiwezi ikaswihi ile bismillahir rahmanir rahim, mimi nitajua sala katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni batil. Sijui nimeeleweka? Nimeeleweka?
Ile swali ya sala Bismillah.
Eh? Eh. Ndio hiyo nimesema mimi kitu kikubwa nimezungumza mimi bismillah katika madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni ya imam. Mimi si lazima nisikie, lakini kwa sababu mimi naswali nyuma yake, ile gap ya takbiratul ihram na alhamdulillah, hiyo gap ya bismillah ipo. Alhamdulillah, siku hizi tutakuja kuona aima, kuna dua inaitwa dua ulistiftah. Kwa hivyo Allahu akbar atakaa kimya. Kwa hivyo kuna dua ya alistiftah. Wallahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wasila. Katika fiqhi iko hivyo. Kwa hivyo hiyo gap ikiwepo, possibility hawezi kuanza na dua ulistiftah ambao ni sunna, asiseme bismillah ambayo kwamba ni lazima. Kwa mimi kwangu nitakuwa nimesema sala iko sawa. Tatizo ni kuwa hakuna gap ya dua ya alistiftah na hakuna gap ya bismillahir rahmanir rahim. Amesoma vipi? Katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal itakuwa ni bado. Lakini tuongeze faida kuwa al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal bismillah kwao ni katika suratul Fatiha. Lakini ukienda madhhab ya Maliki na madhhab ya Abu Hanifa, bismillah si sehemu katika suratul Fatiha. Kwa hivyo unaweza pia katika hali hiyo kupata jamaa ya wengi kuliko kukalid, watu ni wengi na mashallah kila jamaa inapata baraka kwa sababu ya wale wengi waliokuwa pale. Mweza kuswali watu karibu milioni 10 kwa wakati mmoja, hizo thawabu zote una hakika. Unaweza kukalid pia madhehebu mengine, si tatizo. Lakini sisi tulivyozoea huku kwetu tuna madhhab ya al-Imamu Shafi'i na madhhab ya al-Imamu Ahmad, ndio maana tumerakizi hili na pia kukumbusha wale ambao kwamba wanaswalisha katika vijana wetu wajaribu inshallah taala kujitahidi katika suala la fiqh. Iko sawa habib?
So hii hiyo kisema koro baada mambo hii uanze na alhamdulillahi rabbil alamin, toe sauti hiyo sala itakubalika.
Au ibada.
Ikiwa tunazungumza katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, ukiisema katika moyo swala ni batil. Lazima la budda min at-talaffuz, lazima utamke kwa kiasi cha wewe kusikia, kama ni madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, okay, na madhhabi ya Imamu Shafi'i. Ikiwa ni madhhab Malikia, na hawa wengi ni katika Western, upande wa South Nigeria na kwingineko, wanao wajhi katika sehemu hiyo kwa swala. Lakini tukiangalia katika madhehebu hivyo tulivyozungumza, ikiwa utasema katika moyo na wewe ni madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, salatuka batila. Tamam. Kwa hivyo ile sirran, kisiri, maana yake ni atalaffudh, wewe usikie.